Unajua tatizo ni kwamba lililopo hivi vilabu vikubwa vina pressure sana. Sasa inategemea kwamba yeye anakwenda pale kwa mazingira gani na mazingira atakwenda nayo yeye na kwa level aliyokuwa nayo, na kwa sababu umri wake ni mdogo, sio bwana, anaweza akafanya vizuri kwa sababu ya kuweza kwenda anaenda kutengeneza, na haswa akikubali kuchukua mkataba mkubwa, sio aidha kuanzia miaka 5 anaweza akafinalize, lakini akichukua mkataba mifupi hii kidogo inampa tabu. Kwa hiyo uhakika kwamba yeye, kwa sababu lengo kubwa ni kwamba akichezea Manchester City, Manchester United, maana yake tayari level yake inafanya nini?
Inaongezeka.
Inapanda. Na inawezekana kwa season hiyo, kwa sababu hivyo wanavyohangaika, ukiingia sana kwenye nani yao, ukiangalia Manchester wanavyohangaika, angalau iweze kucheza angalau nne bora au sita bora. Kwa hiyo wanajitahidi kadri ya uwezo wao. Ni mambo tu kawaida, hizi vilabu bwana vikubwa vikifika level ya juu, kama vile Liverpool miaka 12 bwana.
Pressure kawaida.
Sio bwana? Ilikuwa kila siku tukiingia unaoshwa, mnabadilisha mwalimu, mnabadilisha mchezaji, mnaoshwa. Mpaka kuja kufikia ku stable inachukua time. Na ikishachukua stable inakwenda miaka 5, 6, 7, 8, 9, 10, ikifika na yenyewe na yes. Kwa hiyo hii ni mambo ambayo misingi, japo kocha nani huyu wa Manchester City amewafundisha kidogo walimu kwamba sasa hivi usikae na wachezaji, yani usitegemee kwamba season hii mimi sitaki kusajili wachezaji nao. Ile nayo ni kosa. Kwa nchi za Ulaya bwana, wewe kila mwaka ukiwezekana upate nafasi ya kusajili wewe.